Mkutano wa kwanza wa Baraza la Mawaziri ambao umefanyika hapa kwa Kamisheni ya Bonde la Mto Songwe hapa Lilongwe, Malawi, umekuwa ni mkutano wenye manufaa kwa sababu tumeweza kuwa na ajenda za kuleta mashirikiano ya kuona kwamba maji ya Mto Songwe yanakwenda kutunufaisha sote. Ajenda kubwa ni kuona namna gani ya ujenzi wa bwawa la Songwe chini unakwenda kutafutiwa uwezeshaji wa fedha za pamoja, kama ni mkopo wa pamoja, lakini lengo ni kuona kwamba bwawa lile linakwenda kutunufaisha nchi zote mbili, kwa maana kwanza tunatarajia tuweze kutengeneza umeme megawati zaidi ya 180 ambazo tutagawana kwa nchi zote mbili kwa usawa kabisa. Hivyo safari hii ni matunda ya moja ya safari za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambazo amewahi kufanya nje ya nchi. Kwa hapa Malawi alipofika, aliweza kuongea na Mheshimiwa Rais wa Malawi na kuona kwamba makubaliano ya pamoja yawezekane. Kwa hiyo kwa sasa tuko kwenye level ya mawaziri na nikiwakilisha Wizara ya Maji ya Tanzania, basi tunaendelea kufanya hii kazi kwa pamoja kwa lengo la kuona kwamba Mto Songwe unaenda kubaki kuwa na faida kubwa kwa kuweza kuimarisha ushirikiano huu na urafiki kati ya Tanzania na Malawi. Wito wangu kwa wananchi wote ambao wanaishi kando kando ya Mto Songwe ni kuendelea kutunza mazingira. Mazingira yakishakuwa rafiki, ili huu mto uendelee kuwa wa kudumu, uwe endelevu, uweze kutoa huduma endelevu. Kwa hiyo wananchi wote ambao wanaishi kando kando ya Mto Songwe, kwanza wao ndio watakuwa wanufaika wa namba moja. Kama ni kilimo cha umwagiliaji, basi wale wanaoishi kando kando watakuwa wanufaika namba moja. Lakini vile vile swala la kupatikana kama chanzo cha maji, ina maana kwamba miradi ambayo itasambaza maji huwa wanaanza kunufaika wale ambao wapo kwenye chanzo. Kwa hiyo tutunze vyanzo hivi ambavyo vimeletwa na Mwenyezi Mungu na kwa manufaa ya wananchi wote ambao wanaishi kando kando ya Mto Songwe, lakini vile maeneo jirani ya Mto Songwe wanaenda kunufaika.